Rahisi pale.
Pande hilo msikiti bahari. Unashinda mchana kutwa.
Ah, msikiti Bahari.
Ndege 205,000, bajeti ya mwezi nzima hii. Nitole wapi mimi? Sina jeuri hiyo.
Pemba. Lakini wale ukiona airport yao, da, jamaa kweli wameonewa. Yaani ile airport na banda la kuku sawa sawa tu.
Jamani.
Halo. Habari yako? Safi, unaweza ukanipa muda kidogo?
Mungu saidia.
Haya, nitumie. Mbona unapumulia kifua?
Mwenzangu ninavyoomba janga soma siara.
Ah, unaenda ukingoni.
Na ile damu mbona ile imeisha ile? Ile ya uji ile. Kwa hiyo dokta, mpaka hiyo iwe haisomi chochote hii. Kwa vyovyote.
Lakini shukuru Mungu kwa hapo alipofika, kwa muda uliokula dawa.
Kwa hivyo ninavyokunywa kama nazisujudia sasa. Sitaki masiara. Nazisujudia. Yaani mimi hata ungeniambia ninywe mara 6 kwa siku zile nazinywa. We. Mi masiara.
Unazisha.
Manake jamani haioni vizuri upo. Kwa hiyo dokta, mpaka yani iwe hamna kitu kabisa hapo ndio unaonyesha negative au bado hata kama haipo inakuwa yapo.
Mm. Mm. Hapana.
Yaani mimi siku hiyo sije nifunge, lazima nimshukuru Mungu we.
Mm. Lakini hata hapa mshukuru Mungu ulipofika.
Bado lakini
Mshukuru Mungu kwa huko mwishoni. Msikiti Bahari, yani
unapanda kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 9 jioni ndio unafika. Ndio maana tunauita msikiti, unaswali.
kwa hiyo ikifika sala ya dhuhuri mnasali.
Kama sana alasiri umo.
Mnasali.
Masiara. We, sasa nauli zetu ghali 205,000. Mimi bajeti yangu ya chakula ya watoto wangu wiki nzima, mwezi mzima una watoto wangu. Sijaita kuwaza kama nitakuja nipande ndege.